Kutoka Kimara Stopover tuko na Mr. Oversize leo ana kodi mpya ameenda kutuzindulia, na sisi ndo tumekuwa watu wa kwanza kabisa kuja kuzipresent hizi kodi, na atatuambia hizi kodi zimetokea wapi na zimefika kwa ndege gani na lini. Mambo vipi mzee wangu?
Bwana mzuka sana, nakuaje?
Mnyamwezi sana.
Bwana sana Mnyamwezi, mimi sitaki kuongea sana lakini mwenyewe ukiangalia macho yako na kamera zako hapa zikizoom, unaona kabisa vitu vipya na vimeshuka.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Ya, tuanze kwenye mguu hapo ndugu yangu, maana hizi sijawahi kukiona kabisa kwenye maduka yetu ya Kiswahili.
Yes.
Hebu niambie huu mguu umetokea wapi ndugu yangu?
Bwana hili buti limetoka Uingereza hili na lilikuwa lina miezi miwili liko ndani, sema lilikuwa linatafuta tukio tu livaliwe kwa sababu nyinyi ndio kwanza mmekuwa watu wa kwanza tumeliachia hili.
Ndio limeenda mjini.
Ndio limeshaenda mjini kama unavyoliona.
Limekula dola ngapi hili ndugu yangu?
Bwana Mnyamwezi, mimi sitaki kuongeaga hiyo kitu kila siku kwa sababu tayari nje ya usalama wetu wa maisha yetu ya kawaida kutaja thamani hapo kidogo inakuwa ni mtihani. Sasa mimi nafikiri kamera tu zione hapo watashuhudia kama kweli hiyo ni hela tumeweka au nini.
Sawa, katikati hapa ndugu yangu naona umevaa kitu ambacho amazing sana. Kwanza nikupe hongera Mr. Oversize, una drip sana na vitu ambavyo unavipiga ni watu wanaviona wenyewe.
Yeah. Kiukweli Mnyamwezi hii ni kumaintain, hii ni kumaintain kwa sababu sisi Wanyamwezi sana bwana. Tunajitafuta, hatujaanza kujitafuta leo wala jana, tumejitafuta siku nyingi. Kwa hiyo nafikiri ni kumaintain brand zetu ili mradi mashabiki wetu wasichoke kwenye kutuangalia kila siku, waone tunakuwa tunabadilikaje badilikaje. Yaani huo ndio Unyamwezi sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwenye uvaaji wako nadhani watu wengi sana wamekuiga, na kuna kipindi ulishaniambia kwamba brandi ya Mr. Oversize kuna baadhi ya watu walikuwa wanang'ang'ania kabisa kuichukua. Lakini bado ume maintain ile status yako. Kwanza tukupe hiyo nafasi na ya kutueleza kwa nini Mr. Oversize mpaka leo hii miaka karibia 10 na ana maintain status yake kabisa.
Mimi nafikiri hii ni wewe mwenyewe kujitambua. Kujitambua wewe ni nani ndio kila kitu. Mimi nilishajitambua kama mimi ni nani. Mimi ni Mnyamwezi sana. Sasa Unyamwezi sana sio kuongea ongea tu. Unyamwezi sana watu wanatakiwa kuangalie na wewe wao wathibitishe kwamba kweli ni Mnyamwezi sana. Mimi bwana nimeanza ku maintain siku nyingi mpaka kesho, mpaka kesho kutwa. Yaani hivi ninavyokuambia nina stock zimeshuka ni nyingi sana. Mtaendelea kuziona. Leo ndo kwanza tumefungua hapo chini kidogo. Tuendelea kuzifungua fungua. Tuendelee kukamilisha ule Unyamwezi wetu watu waendelee kuuona.
Ni sawa sawa.
Yeah.
Okay, kwa yule ambaye sasa hivi anakuangalia Mr. Oversize na anawishi kupata neno lolote la faraja kutoka kwa Mr. Oversize mwaka 2023 ukiwa unaenda ukingoni kabisa, tumebakiza siku chache tu, lakini tunaingia 2024.
Yeah.
Hebu mpe kitu chochote cha kumpa moyo au kumpa matarajio na yeye anaweza akafikia malengo yake.
Mimi nafikiri cha kwanza ni ndoto. Ndoto, kila mtu anapokuwa anafanya maisha yake halisi anakuwa na kitu chake ambacho yeye anakuwa anakiwaza na ndoto zake. Sasa mimi nafikiri cha kukifanya ukiwa unafanya jambo lako hata kama ni dogo, lakini amini kwamba ipo siku utafika. Cha msingi ni kulifanya kwa bidii, mwisho wa siku yatatimia yale malengo yako ambayo umejipanga. Kwa la msingi ni kwamba kile unachokifanya kizingatie, kiheshimu, mwisho wa siku utafikia malengo.
Sure.
Yeah.
Sawa, twende kwenye swala. Naona wadogo wako siku hizi wamekuwa moto kweli ndugu yangu. Tumeona watu siku hizi wanajiita machawa. Wengine bwana wameamua kabisa kujipa uchawa Pro Max na vitu vinginevyo kadhalika.
Yeah.
Mr. Oversize akimsikia mtu anajiita chawa, kwa sababu tunafahamu chawa ni mdudu fulani hivi msumbufu.
Yeah.
Ukimsikia mtu anajiita chawa, Mr. Oversize una comment gani?
Kwa mimi nakuwa siwezi kumuelewa kwa sababu mimi mwenyewe sio chawa. Kwa hiyo kwa machawa, kwa machawa, machawa kwa machawa wanaweza wakaelewana kwenye hilo, lakini kwa mimi kwa sababu mimi sio chawa, siwezi kusupport uchawa na siuelewi kabisa, kwa sababu wewe kama ni Mnyamwezi sana unajitafuta mwenyewe, unatafuta maisha yako. Iweje wewe uwe chawa? Kwa sababu wewe unakuta una maisha yako na wewe umeshajitafuta. Na hata kama hujajitafuta inakuwa ni nzuri sana ukifanya maisha wewe kama wewe. Mimi kiukweli uchawa si usupport hata kidogo. Yeah.
Na upendi kabisa kulisikia hili neno.
Na sipendi na siwezi kufanya. Mimi nitakuwaje chawa Mnyamwezi? Mimi Mnyamwezi sana. Iweje mimi niwe chawa? Kwanza haiwezekani. Wewe mwenyewe ukiniangalia mimi naendana kuwa chawa? Siwezi kuwa chawa, hiyo ni ngumu sana kwa upande wangu.
Sawa sawa. Hivi kwa mtu ambaye sasa hivi hapa Baba Levo ashakuwa diwani na ashaikuwa kiongozi wa serikali kabisa, leo hii ameamua kurudi na kujiita chawa wa msanii fulani. Hii inajenga taswira gani kwa jamii na unahisi ana kitu gani ambacho anakionyesha kwenye jamii?
Na kwa upande wake yeye inawezekana ikawa ina maslahi kwake ndio maana amekuwa chawa, lakini kwa mimi kama Mnyamwezi, kama Mr. Oversize, siwezi nikawa chawa kwa sababu cha kwanza ambacho mimi huwa nakiamini ni bora niwe na cha kwangu kidogo ambacho ninakitafuta, nina uwezo wa kuvimba nacho kuliko ni kuwa mpambe wa mtu, kuwa chawa kwa mtu mpaka yeye akufikirie. Hilo kwa mimi huwa silisupport kiukweli. Ila kwa yeye kama yeye, kwa sababu lina maslahi nayo, anaweza kawa kwa hivyo, lakini kwa mimi Mnyamwezi silikubali kabisa. Yeah.
Wewe kwa muda ambao umeishi na Diamond ni muda mrefu sana, umekaa na Diamond. Na kuna mambo mengi nadhani mlizungumza kwenye upande wa kazi. Why watu wamekuja hapa karibuni tu wamekuwa machawa, lakini wewe hukutaka kabisa hii hali ya kuwa chawa?
Mimi si Mnyamwezi sana, mimi ninajielewa, mimi Mnyamwezi sana kwa sababu nje ya sanaa Na maisha yangu halisi ambayo mwenyewe nakuwa najitafuta. Sawa bwana. Kwa wengine kuwa na Diamond ni msanii mkubwa sana unapozungumzia kwa Tanzania hata Afrika pia. Kwa mwingine kuwa karibu na Diamond kiukweli na angeweza kuwa chawa kama hao wengine wanapokuwa machawa. Yaani mimi kwa sababu ni Mnyamwezi sana na maisha yangu pembeni pembeni nje ya sanaa, siwezi kuwa chawa. Especially mimi najikubali mwenyewe kama Mnyamwezi sana. Kwa mimi kuwa chawa inakuwa ni ngumu, na ndio maana unakuta kwamba Diamond ni mwanangu, ni Mnyamwezi. Tuna share mawazo mawili matatu, lakini mimi kuwa chawa kwa kweli imekuwa ni ngumu. Najitafuta mwenyewe, kama kuna ushauri kwake nitaenda kama msanii mkubwa, nitamuomba ushauri, atanishauri. Yaani mimi kuwa chawa kiukweli haiwezekani na siwezi kufanya hicho kitu ya.
Haiwezekani. Sawa. Comment kubwa zinaenda kwa mdogo wako Rajabu bwana Harmonize juu ya mahusiano yake mapya anayotaka kuyatengeneza. Amekuwa ni mtu wa kuposti sana mahusiano yake. Watu wamecomment bwana, hichi kitu si hatukifurahii kabisa. Kwa nini amekuwa akisupport sana mahusiano kuliko kazi? Mdogo wako Harmonize anaonekana anamnyemelea ndugu yetu kabisa wa faida Hamisa Mobetto. Na hii kidogo watu wameiweka tofauti. Ukiwa kama brother au familia kabisa ambao ushawahi kuishi na Harmonize kwa ukaribu na ameshawahi kufanya mambo mengi, comment yoyote kwenye hili?
Mimi siwezi kumshauri kwa sababu yeye unajua yule ni mtu mzima. Yaani kwa namna moja au nyingine kwa mimi nimeona kama sio zuri, kwa sababu mimi kama Mnyamwezi sana, kama nilikuwa nina mrembo nimepita naye, alafu tena mwanangu tena akapita kwenye mrembo yule, kiukweli inakuwa sio Mnyamwezi. Lakini yeye kama yeye pengine ameona labda inaweza ikawa ni nzuri kwake, ila kwa mimi naona sio nzuri kiukweli, kwa sababu mbona warembo wapo wengi sana? Kwa nini upite ulimopita wenzako? Unaelewa, warembo wapo wengi sana, waga waishi. Umeona bwana? Kwa mimi naona kama ni bora angetafuta mrembo mwingine nje ya yule, pia ingemtengenezea kitu kingine kizuri kulikoni kufuata warembo ambao wenzako washapita. Hiyo kikweli inakushusha hadhi kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Na unahisi kwa status ambayo alikuwa nayo Harmonize anaweza kukosa kweli mwanamke mzuri tofauti na Hamisa Mobetto?
Hiyo haiwezekani, sema labda ni mpangilio yake mwenyewe. Harmonize ni mtu ambaye kiukweli kwa sasa hivi amesogea. Kwa hiyo mimi mwenyewe mpaka ninashangaa iweje amfuate huyo wakati kuna mademu hapo wengi sana kiukweli. Sasa siwezi jua kwa nini amemng'ania huyo, labda ameona kama yule ana kitu zaidi ndio maana akamng'ania, lakini kiukweli warembo wapo wengi, yeye mwenyewe anajua. Ya. Kwa hiyo simshauri, yeye ni mtu mzima, atachanganua, ataangalia, kaona ile liko sawa anyway, lakini kwa mimi naona ile kweli ile njia anayotaka kuitumia sio sahihi, na mimi simshauri kabisa kuwa na yule demu ya.
Natamani kujua Mr. Oversize kwa sasa msanii ambaye anakukosha zaidi Tanzania kwa kuvaa ni
Kwa Bongo hayupo. Kwa Bongo hayupo, niko mwenyewe Mr. Oversize. Mimi Bongo ndamuelewa nani kwenye kuvaa? Wewe unavyoona kwenye mwezi huu Bongo nani mimi nani ananivutia kwa Bongo ni nani? Hakuna, yani huo ndio ukweli. Tanzania mimi niko mwenyewe, lau uzungumzie Marekani nitakwambia, lakini sio kwa Tanzania. Tanzania yupo mtu ambaye mimi nasema eti napenda nivae kama yeye Tanzania. Hiyo sio kweli. Tanzania ni nchi yangu, Mr. Oversize niko peke yangu.
na labda Marekani nani?
Kwa Marekani wapo, wa Marekani wapo, labda niwataje wachache kwa sababu Marekani wapo wengi. Labda niwaongelee tu wachache. Kwanza nianze na 50. Wa pili nianze na DMX ambaye ni marehemu kwa sasa. Sawa? Mimi nafikiri wanatosha kwa sababu wapo wengi sana. Sasa mimi nafikiri hao watakuwa wanatosha sana.
Sawa, la kumalizia Mr. Oversize, tumeona sasa hivi vijana wengi wakiweza kujiwekea misingi ambayo kwa upande wa watu wengine wanasema kwamba wanawahamasisha kuonyesha fedha kwa ajili ya kuwatoa vijana kwenye sehemu ambazo walikata tamaa nao warudi kwenye utafutaji. Wengine mpaka wanaonyesha mbao ili kwa ajili ya kuwapa watu hamasa za kuweza kutafuta hela.
Yeah. Yeah.
Diamond Platnumz ni kijana ambaye sisi tunamwangalia kwa jicho la tatu kwa sababu ni kijana ambaye amefanikiwa na ana pesa nyingi sana.
Yeah.
Ametangaza kwamba amepoteza pesa taslim za Kitanzania bilioni 4 kwa ajili ya kununua ndege. Ukiwa kama familia na anajua kabisa ni mdogo wako wa faida kabisa Diamond Platnumz, ulipoipata hii taarifa na yeye mwenyewe alivyo announcement kwamba nimepoteza au nimetapeliwa bilioni 4, Mr. Oversize hii hapa imekuja mbele bwana, bilioni 4 mdogo wako katapeliwa. Kitu cha kwanza kabisa Mr. Oversize ulichokifikiria ni nini?
Na cha kwanza mimi nilishtuka. Alafu unajua unapoambiwa mwanao sana ametapeliwa, alafu B4. B4 ni hela nyingi sana Mnyamwezi. Kwa hiyo mimi nilishtuka, lakini nafikiri yote kwa yote yeye ni msanii mkubwa. Atakuwa amelifikisha sehemu salama na naamini hawezi kudhulumiwa, lakini japo amesema kwamba kashadhulumiwa. Mimi kama Mr. Oversize kiukweli Diamond ni mwanangu sana. Mimi naamini yeye alichokisema kitakuwa kina ukweli, kwa sababu mimi naamini hawezi akaongea tu kama kuongea. Kitakuwa kina ukweli kwamba amedhulumiwa B4, yeye ndo kaongea hivyo. Na maana yeye hawezi kuzusha tu kwamba ameongea kwamba amedhulumiwa, hapana. Ina maana yeye ana ukweli na ndio maana ana uchungu na pesa yake. Ina ukweli na ndio maana akaamua kuliongelea.
Sasa kwa kitu cha kushangaza zaidi, Mwijaku bwana ameenda na kusema kabisa huyu jamaa anaidanganya Tanzania, anazungumza vitu vya uongo, hawezi kununua ndege ya bilioni 4.
Yeah.
Kwa unavyomwangalia Diamond kwa akaunti yake kwa haraka haraka tu hapo kaiangalia, kweli anaweza kukosa bilioni 4?
Hapana, Diamond ana zaidi ya B4. Huwezi kusema anakosa, anakosaje? Yeye ni msanii mkubwa, mizigo anayo. Sema tu wengi wamekuwa hawawezi kuongelea mzigo wake na mzigo kiasi gani, kwa sababu pia inakuwa sio vizuri kutaja thamani ya mali zako ulizokuwa nazo zote. Hiyo kweli inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ameongea kwamba yeye kapigwa show, tukubaliane na kwamba kumbe yeye kaibiwa. Kwa sababu sikaongea, tukubaliane kwamba yeye kaibiwa, kwa sababu mimi sioni maana ya kubishana. Kasema ameibiwa B4. Mimi nafikiri yuko sawa kwa sababu sikaibiwa si za kwake, yes ndo kaongea. Sasa wewe unaibisha ni za kwako. Yeye ndo kasema ameibiwa. Inabidi tumsikilize. Yeye ndo kaongea, na maana anajua akaunti zake na kiasi gani. Kwa hiyo kusema kwamba amedhulumiwa hajakosea, kwa sababu Yesu kamsema kaibiwa. Yeye ndo mwenye mali zake. Kwa hiyo unapokunabisha, na maana kama unabishana unapingana na ukweli ambao yeye amesema. Kwa hiyo mimi naona sio vizuri. Yeye kaongea ameibiwa B4, msikilize, inawezekana kweli yuko sawa.
Sawa, ulikuwa na comment gani la kumalizia? Ulikuwa na comment gani kwa wale ambao wanamwataki mdogo wako mara kadhaa kwenye mambo yake hata ya biashara, kwenye mambo yake ya show, kwenye mambo ya maendeleo kama haya, kununua ndege? Ulikuwa na neno gani labda la kuambia Watanzania, na Mr Oversize kuna kitu gani labda alikuwa anashare na Watanzania kwa kumalizia kabisa?
Unajua wengi hawapendi maendeleo ya mtu. Yaani cha kwanza, wengi hawapendi maendeleo ya mtu. Mimi niseme tu Diamond kajitafuta sana mpaka pale leo hii wewe mwenyewe unamuona kwenye ukubwa ule, kajitafuta sana, kazalaulika sana. Hatimaye sasa hivi heshima ameenda kwenda kuipata kwa Tanzania hii imekuwa ni heshima kubwa. Kiukweli tuongee tu ukweli, ukweli kubakia kwa ukweli. Diamond ni msanii mkubwa sana kwa Tanzania, hatuwezi kumweka msanii mbele nje ya Diamond. Diamond lazima wa kwanza, wengine wafuate. Kwa mimi nafikiri wivu umekuwa ni mkubwa kwa watu. Sasa mimi niseme tu wivu umekuwa ni mkubwa kwa sababu mimi mwenyewe kama oversize hapa naonea wivu. Sasa atakuwa Diamond. Kwa bwana mimi niseme tu kwenye kujitafuta, mtu kifikia mafanikio unakuna maadui wengi. Diamond ametengeneza maadui wengi wa namna tofauti tofauti, wa sehemu tofauti. Lakini kwa kweli Diamond amepambana sana mpaka pale alipofika. Ukweli ndio huo, na sisi tuendelee kujitafuta. Tunatamani tufikie level aliyofikia yeye kimaendeleo. Itakuwa ni nzuri pia, na lazima uwe na wivu wa maendeleo wewe kama ni mtafutaji. Yeah.
Sawa, comment ya mwisho. Diamond ametuletea Trace Awards akiwa ni kama msanii bora Afrika, East Africa.
Yeah.
Pia ametuletea MTV Awards kama msanii bora kutoka Afrika. Juzi tu hapa ameweza kutuletea tuzo mbili Tanzania. Ukiwa kama kaka, una comment gani juu ya hilo kwa kumalizia kabisa?
Amefanya kitu kizuri kwa mimi naona ni kitu kizuri, ni kitu cha kujifunza. Ni kitu kizuri alichokifanya, ni kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu naona kabisa ni jinsi gani wasanii sasa hivi tumefikia mahali sasa tunapiga hatua. Kile alichokifanya kwa mimi naona kikubwa, ni kitu mimi ni kumpongeza tu.
Sure.
Yeah.